Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni
Msikilizaji wangu, ninakushukuru kwa kuungana pamoja nami Jumatatu ya leo katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema katika wiki nzima iliyopita tangu Jumatatu hata jana Jumapili. Ninamshukuru Mungu tunapoenda kulianza juma hili tena katika kumtumikia yeye. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Nami ninaamini ya kwamba Jumatatu ya leo huruma za Mungu ni mpya kabisa tunapoenda kutafuta uso wake katika wiki hii nzima. Na Bwana ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu ya kwamba kurudi kwake Bwana kumekaribia. Kurudi kwake Bwana kumekaribia. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, neno la Mungu linasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Mungu mwema kwa sababu ya Jumatatu hii ya leo, kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye umenipa neema ya kusikizisha ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu siku ya leo. Naomba Roho Mtakatifu unapoenda kusema nasi ukatufunulia akili zetu, e Mungu. Asante Bwana kwa sababu ya neema ya uzima siku ya leo. Baba, ninakuomba ukazungumze nasi. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukazungumze nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume na kila mawazo yaliyo kinyume na mapenzi yako juu ya msikilizaji wangu huyu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba mkono wako wa neema ukawe juu yake na ukamhudumie sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji wangu, tunaweza tukahubiri injili zote tuzijuazo humu duniani, lakini hatupaswi kunyamaza kumkumbusha kila mwanadamu kwamba kurudi kwake Bwana Yesu kumekaribia. Yeye atakayekuja kuhukumu ulimwengu wote na vitu vyote. Tunapolianza juma hili, ni wajibu wangu kukumbusha kwamba kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo kumekaribia. Huu ni wajibu ambao Bwana amenipa. Huu ni wajibu ambao Bwana amempa kila mmoja ambaye amepewa wito wa kuhubiri Injili. Katika Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Bwana Yesu anasema, maandiko anasema kwamba akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msikilizaji wangu, tunaweza tukahubiri injili za uponyaji na tukaomba na wanadamu nao wakafunguliwa. Maana hicho ndicho ambacho pia Bwana ametupa pia. Tunaweza tukahubiri injili za utajirisho na tukaombea watu wakatajirika, lakini bado msingi wa injili utabaki ule ule kwamba wanadamu wote wanapaswa kutubu uovu, makosa na dhambi zao. Maandiko matakatifu katika Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 19 anasema, Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Kama msingi wa Mungu ulio imara una muhuri huu ya kwamba kila alitajaye jina la Bwana uache uovu, basi ni wajibu wetu wahubiri kuwakumbusha wanadamu wote kutubu. Huu ni wajibu wa msingi niliusema hata siku ya jana Jumapili, na huu ni wajibu wa kila mmoja wetu, ya kwamba tunapaswa kuwaambia watu wote kwa habari ya uovu, makosa na dhambi, wakapate kutubu na Mungu akapate kuwasamehe na kuwaponya. Ukisoma nyakati na kuona majira ambayo tunayaishi, utagundua kwamba nyakati zimeenda mno. Ikiwa Bwana mwenyewe alipoanza huduma yake hakuacha kusema kwa habari ya wanadamu kutubu na kumgeukia Mungu, mie ni nani nisikukumbushe wewe mwanadamu kwa habari ya kutubu? Mitume, kanisa la kwanza, walipoanza huduma zao hawakuacha kuzungumza kwa habari ya toba. Mimi ni nani niache kukukumbusha kwa habari ya kutubu? Jumatatu ya leo na kukumbusha katika jina la Yesu kwamba kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo kumekaribia. Ikiwa Bwana anasema tukiona vita na matetesi ya vita, tukiona watu jinsi ambavyo wanachukiana, wewe ni shahidi msikilizaji wangu, jinsi ambavyo wanadamu walivyojaa chuki. Unaona leo jinsi ambavyo kutekana kumekuwa ni jambo, kunataka kuwa ni jambo la kawaida kabisa kwenye jamii yetu ya Kitanzania, kitu ambacho hatukukizoea. Sio watu wazima tu, sio watoto wadogo, sio albino tu, kila aina ya uovu wa kutekana leo tunauona kwenye jamii yetu, ambao Kristo aliutabiri ulishatokea. Bwana Yesu anasema tuyaonapo hayo, basi hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Msikilizaji wangu, kama haya ni mwanzo wa utungu, twajua mwanzo wa utungu wa mama mjamzito unapokuwa anapoanza kusikia utungu katika tumbo lake, basi tunajua kwamba yu karibu kujifungua. Tutakuwa wajinga sana tunapomwona mama mjamzito analalamika kwa utungu, halafu bado tumemkalisha nyumbani badala ya kumpeleka hospitali ili aweze akajifungua akiwa chini ya watoa huduma waliofunzwa na walioenda mafunzo mazuri. Tutakuwa wajinga sana. Tutakuwa wajinga sana tukikaa na mama mjamzito nyumbani badala ya kumpeleka kwenye kituo cha afya ili akaweze kujifungua. Maana lolote laweza kumtokea. Tukimchelewesha kumpeleka kwenye hospitali, lolote linaweza likamtokea. Tukichelewesha kumpeleka hospitali, mama ambaye anasikia utungu yamkini alihitaji kufanyiwa operesheni. Lakini sisi tukiendelea kukaa naye nyumbani, hakika tunaweza tukampoteza mama, lakini pia tunaweza tukakipoteza kiumbe ambacho kilichoko ndani ya tumbo lake. Mama mjamzito anaposikia utungu ni wakati mzuri wa kumpeleka kwenye kituo cha afya akaweze kujifungua, ili akawe chini ya wakunga ambao wamefunzwa aweze kujifungua salama. Jambo hili tunalijua sote. Hata serikali yetu imekuwa ikisisitiza kila eneo ya kwamba mtu anapokuwa amekaribia siku zake za kujifungua, mama mjamzito anapokuwa akisikia utungu, ni wakati mzuri wa kumchukua na kumpeleka hospitali ili akaweze kujifungua katika mikono ya watu ambao wamefunzwa. Mimi nitakuwa mjinga sana ikiwa ninayoona haya, ikiwa ni mwanzo wa utungu wa dunia hii, nisiache kukuambia kwa habari ya kutubu, nisiache kukukumbusha kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi sitaki unifie mikononi mwangu, mpendwa msikilizaji wangu. Sitaki unifie mikononi mwangu ungali mwenye dhambi, nije nidaiwe damu yako. Ninakukumbusha ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yu karibu kurudi. Dalili zote tunaziona. Dalili zote tunaziona, mpendwa msikilizaji wangu. Ni wewe tu unasubiriwa uokoke. Ni wewe peke yako unayesubiriwa uokoke. Maandiko yanasema tusidhani ya kwamba Yesu anakawia kurudi, lakini kukawia kwake ni kwa ajili ya watu ambao bado hawajaokoka. Anataka watu wote waifikie toba ya kweli. Anatamani aone watu wote waokoke, na ndani ya moyo wake Yesu anataka kila mmoja aweze kuokoka. Bwana Yesu anatamani uokoke, mpendwa msikilizaji wangu ambaye bado hujaokoka leo. Bwana Yesu anatamani uokoke. Unangojea nini? Dunia hii iko katika utungu. Kristo anatamani kurudi, lakini anakusubiri wewe upate kuokoka.
Jumatatu hii ya leo tunapoenda kutembea katika wiki hii, ninakukumbusha kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo kukaribu. Yesu amekaribia kurudi, mpendwa msikilizaji wangu. Ninakutaka uchukue hatua. Ninataka uchukue hatua siku njema Jumatatu ya leo. Katika wiki hii ninataka uchukue hatua, uamue kumgeukia Yesu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yatosha muda ambao umeupoteza. Yatosha, na wala usijute ikiwa leo unasikia sauti ya Roho Mtakatifu akisema nawe ya kwamba unapaswa kugeuka. Usijute muda ambao umeupoteza. Huu ni wakati mzuri ambao Mungu anakuita ili ukapate kumtumikia. Majira ambapo yanapofika ndio wakati ambao Mungu anakuita ukapate kumtumikia. Jumatatu ya leo yamkini ni siku yako njema ambayo Bwana anazungumza nawe ili ukapate kumgeukia, ukapate kuokoka. Yesu anakuita siku ya leo, maana yu karibu kurudi. Huwa kuna jambo ambalo huwa ninajaribu kulifikiria kila wakati. Ikiwa Yesu alipokuja alianza huduma yake kwa kuambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu alipoondoka na kwenda mbinguni na kwenda kuandaa makao kwa ajili ya kanisa lake, mitume walioendelea na huduma hawakuacha kusema hilo. Ujumbe wa kwanza ambao walisema, waliwaambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukijaribu kuona zaidi ya miaka 2000 ambayo imepita, leo hii ninaamini ya kwamba Yesu Kristo yu karibu kurudi kuliko majira ya nyakati zozote zile. Mtume Paulo alipata kuandika ya kwamba majira yamekwisha kwenda sana, hakika kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo ku karibu. Na mimi ndivyo ninavyoamini, ndivyo ambavyo moyo wangu unanishuhudia pia ya kwamba majira yamekwisha kwenda sana, Yesu Kristo yu karibu kurudi. Katika Yohana sura ya 9 mstari wa 4, Bwana Yesu anasema kwamba imetupasa kuitenda kazi ya Mungu kungali mchana. Mpendwa msikilizaji wangu, ukiwa na uhai huu, ukiwa mzima hivi, ukiwa na afya hivi, hakika huu ni mchana kwako. Yapasa kumtumikia Mungu kabla halijaja giza, kabla hazijaja siku mbaya ambazo utaanza kujuta ya kwamba nilikuwa na muda mzuri lakini sikuutumia vizuri. Leo ni siku njema, unapokuwa na afya hivi, unapokuwa mzima hivi, ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu. Pamoja na kwamba kila mmoja ana namna yake ambavyo anakutana na Bwana Yesu, lakini ningependa ukutane na Bwana Yesu ukali ungali na nguvu, ukiwa na afya yako njema. Sitafurahi nikuone ukianza kumtafuta Mungu ukiwa katika hali ya mateso, umeteswa katika hali ya shida kubwa kwa sababu ulikuwa mbali na Mungu. Ningependa umtumikie Mungu katika hali hiyo ya uzima ulio nao, katika hali hiyo ya afya ulio nayo. Ningependa ukamtumikie Mungu. Usisubiri ukiwa katika hali ngumu ndipo uanze kumtafuta Mungu. Huu ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu. Tungali tuna nguvu, tungali tuna afya njema. Imetupasa kumtumikia Mungu kungali mchana, mpendwa msikilizaji wangu. Usiku waja ambao hatutaweza kumtumikia Mungu ipasavyo. Yako majira ambayo yatafika hatutaweza kumtumikia Mungu ipasavyo. Ninakutaka siku hii ya leo ukapate kuchukua hatua. Ninataka ukachukue hatua, mpendwa msikilizaji wangu. Wewe ambaye unasikia ndani ya moyo wako ya kwamba ulikuwa mbali na Mungu, ulikuwa mbali, ninataka utambue ya kwamba Yesu Kristo yu karibu kurudi na ni wakati mzuri ukachukua hatua ya kumgeukia ili ukapate kumtumikia. Jumatatu ya leo ni siku njema, ni siku njema kwenda kumtumikia Mungu, ni siku njema ya kumgeukia Mungu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Siku zote huwa siachi kusema nawe kwa habari ya jambo hili, habari ya kuokoka ili ukaweze kumtumikia Mungu ipasavyo. Mwanzo wa kumtumikia Mungu kunaanza na sisi kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kuacha maovu yetu ambayo tumekuwa tukimkasirisha Mungu katika maisha yetu. Wewe ambaye Jumatatu ya leo unasikia kuwiwa, wewe ambaye Jumatatu ya leo unasikia Roho Mtakatifu akizungumza nawe ya kwamba hakika Kristo Yesu majira yake ya kurudi ya karibu, ningependa kwenda kuomba nawe. Ningependa kwenda kuomba nawe. Wewe ambaye unasikia wito huu ndani yako, unasikia kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na maisha yako ya kwamba yamekuwa si maisha mazuri, ya kwamba umekuwa ukimkasirisha Bwana. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia sauti yako Roho Mtakatifu siku ya leo. Unasema kwamba leo hii tukisikia sauti yako Roho Mtakatifu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Baba, nami ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amesikia sauti yako na hayuko tayari kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Baba, ninakutukuza kwa sababu yake.
Roho Mtakatifu unayeokoa, ninaomba neema yako Mungu ikawe juu yake. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu rudia sala hii pamoja nami. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesikia sauti ya Roho wako Mtakatifu akizungumza na maisha yangu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nami ninakiri mbele yako ya kwamba Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili hukumu yako e Bwana. Lakini asubuhi ya leo ninatubu mbele zako, ninakuomba unirehemu. Unisamehe e Mungu uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Baba, ninakuja mbele zako, ninajitoa kwako kuanzia leo kukutumikia wewe, ili siku Kristo utakaporudi uweze kunitoa nami katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umenisamehe. Asante Mungu kwa kunitakasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hebu subiri nikuombee mpendwa msikilizaji wangu. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya kumsamehe mtoto wako huyu ambaye ameomba maombi haya pamoja nami. Roho Mtakatifu, wewe ambaye umekuwa ukisema naye kwa habari ya hukumu dhambi pamoja na haki, ninaomba Bwana ukamtakase kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ambayo kwayo ilimwagika na kutusafisha dhambi zetu pale msalabani. Mungu mwaminifu, ninaomba neema yako ikawe juu yake sasa. Mtoto wako huyu ambaye amedhamiria kuanzia leo kusimama katika pendo lako, kukutumikia wewe, Mungu wa mbinguni, ninaomba neema yako ikawe juu yake, ukamsaidie kuanzia leo kukutumikia wewe kwa uaminifu. Baba, ninaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mjaze na Roho wako Mtakatifu, neema yako Mungu ikawe juu yake na rehema zako Mungu zisimpungukie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaweka mkononi mwako, ninamweka mtumishi wako huyu mikononi mwako Mungu, ukasimame naye na ukamsaidie kuendelea kukutumikia wewe kwa uaminifu na kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini wewe ni mgonjwa, yamkini ni dhaifu kwenye eneo fulani la mwili wako. Kama utakuwa kwenye eneo ambalo ni zuri, ningependa uweke mkono mahali ambapo ni mgonjwa, lakini kama hauwezi kuweka mkono wako mahali hapo, basi weka mkono wako kifuani pako, nami ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, mkono wako Mungu sio mfupi hata ushinde kuokoa, wala nguvu zako Mungu hazijapungua hata ushinde kuponya. Nami ninaomba kwa nguvu yako ya uponyaji ukamponye mtoto wako huyu kwenye eneo ambalo ni dhaifu, mahali hapa ambapo Mungu ameshika na mahali hapa ambapo Mungu hajaweza kushika. Mungu wangu, ninaomba nguvu yako ikatembee kwenye eneo hili ambalo ni dhaifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu chanzo cha ugonjwa huu, ninaharibu chanzo cha udhaifu huu katika jina la Yesu, nikiomba neema ya afya, nikiomba neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, ninaomba mkono wako wa rehema ukasimame juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye umesali sala hii pamoja nami, ningependa kwenda kusikia kutoka kwako ikiwa unahitaji ushauri wowote au unahitaji maombi ya ziada, nitaomba uwasiliane nami. Namba zangu ni 0758 44 3873, 0758 44 3873. Nitaomba unipigie au nitumie ujumbe. Kama utapiga halafu simu yangu haitapokelewa, nitaomba uniachie ujumbe mfupi wa maandishi, nami nitakupigia nitapopata neema ya nafasi. Nitakupigia na nitaenda kuomba pamoja nawe. Ninakutakia baraka za Mungu Jumatatu ya leo. Mungu wangu akakufanikisha katika majukumu yako yote katika wiki hii. Mungu ameahidi ya kwamba atatulinda kila tuingiapo na tutokapo. Nami ninakusihi katika jina la Yesu ukapate kutembea chini ya neema ya mkono wa Mungu katika Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, katika wiki hii nzima, kila utakapoingia na kutoka, mkono wa Mungu ukakuatamie. Mungu wangu ali hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.